Hizi walipewa na kampuni ya ujenzi iitwayo Morden Agrico ya mkoani Rukwa. Ndugu Simon Maganga na wenzake mafundi ujenzi walioingia katika mkataba na kampuni hiyo kwa ajili ya kufanya kazi za kuweka makaravati, mark posts, zile alama za barabarani, kuchimba na kusafirisha na kusafisha mitaro pamoja na kufyeka majani na miti pembeni ya barabara. Wamekuwa wakifuatilia malipo yao kwa muda mrefu bila mafanikio, na ndipo walipotoa taarifa katika ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Tanganyika na suala hili likashughulikiwa kwa wakati. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi katika jitihada zake za kusaidia wanyonge imefanikiwa kuokoa fedha jumla ya shilingi 5,682,623.15 ambayo ilikuwa ni sehemu ya marejesho ya Mwalimu Naomi Simon Ngitiri kwa benki ya ABC tawi la Mpanda. Mwalimu Naomi Ngitiri alikuwa akilalamikia uongozi wa benki ya ABC kukataa kumpa mchanganuo wa deni lake kwa mkopo aliokopa mwezi Novemba 2019 ili aweze kulilipa deni hilo na kupelekea kufuta mkopo wake na kumalizana na benki hiyo. Pia katika tukio lingine, TAKUKURU katika ofisi yake ya mkoa wa Katavi imefanikiwa kumrejeshea fundi Daniel Kitangu Chiloli wa Nsimbo wilayani Mpanda aliyekuwa akijenga madarasa matatu ya shule ya msingi Mnyamasi yaliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kiasi cha shilingi 1,300,000 alichokuwa amedhulumiwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana Mawazo Nsamba Nsinizi. Mara baada ya kukamilisha kazi ya ujenzi mradi huo kukaguliwa. Vile vile TAKUKURU mkoa wa Katavi imefanikiwa kumrejeshea Mzee Ali Selemani Mbegele kiasi cha shilingi milioni 2 alichokuwa amedhulumiwa na Bwana Charles Lamek baada ya kumwazima kiasi cha shilingi milioni 5. Fedha hizi zimepatikana tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020 ili aweze kumlipia ada kijana wake aliyekuwa akisoma chuo kikuu cha Dodoma. Bwana Charles Lamek aliendelea kumzungusha mzee huyo pasipo kumrejeshea fedha zake mpaka alipoamua kutoa malalamiko yake katika ofisi.
Nijisikia furaha sana kulipwa hela hizi kwa sababu zilikuwa zimeshapotelea, na niliambiwa kwamba nilishalipwa nadaiwa kazi. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi watu niliofanya nao kazi wangenitoa maisha, na mpaka sasa nina miezi miwili naishi nao nyumbani, watu karibia 20.
Nashukuru sana kwa sababu amenisumbua sana karibuni mwaka mzima, akienda nakwambia hili, anakwenda nakwambia hili, lakini leo wazee wamenisaidia hapa, nashukuru.